E bwana, tukizungumzia majiant wa mziki kutoka hapa Tanzania, basi huwezi kuacha kuwazungumzia watu hawa wawili ambao of course wameweza kuonesha kwamba ni competition kubwa sana ambayo wanaifanya katika game, lakini pia ushindani wao umekuwa na impact ambayo ni kubwa sometimes katika game na kuweza kuifanya pia game kuweza kuichukulia katika namna ambayo imekuwa ya kiutofauti kwa asilimia kubwa sana. So huwezi ukaacha kumzungumzia Diamond Platnumz katika game, lakini pia huwezi kuacha kumzungumzia Harmonize ambao hawa bwana wamekuwa katika game na wamekuwa na record label ambazo zina ushindani kwa asilimia kubwa sana, lakini mkubwa always ni mkubwa. So kwa sababu Diamond Platnumz ni chanzo cha kuweza kumfanya Harmonize kuweza kuonekana right now au watu wote kuanza kumjua Harmonize right now, basi tunazidi kutoa credit kubwa sana kwa Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea katika mitandao ya kijamii na tumekuwa tukiona ushindani wao sometimes umekuwa ukileta chachu ya game kuzidi kuchangamka kwa asilimia kubwa sana, baada tu ya kuweza kuona baadhi ya caption ambazo anakuwa anaziandika Harmonize mara kadha wa kadha, ambazo hizi zimekuwa zikionyesha dedication ya kwamba yeye anajisifia kwamba ni msanii mkubwa na amemzidi Diamond Platnumz, lakini right now kilichoweza ku happen kimeweza kuonesha sasa ukubwa wa uhalisia, lakini pia jasiri bwana haluzi ile asili yake, lakini Harmonize bado ameendelea kusimamia ule msimamo wake, kwa sababu wasanii wengi wameweza ku appreciate kitu ambacho kimeweza kutokea na kutoa recognition ambayo ni kubwa sana kwa kitu ambacho kimeweza ku happen, kwa sababu the open door wa mziki huo Bongo Flava ndo ambaye bado anaendelea ku open the door hata katika nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na vitu ambavyo anakuwa anavifanya. So hii kitu imeendelea kutengeneza tension ambayo ni ya kiutofauti zaidi katika game baada tu ya Harmonize kuweza kuonekana kwamba amekuwa akiandika vitu vingi sana kabla tu ya kuweza kutoa albamu yake ya Mama ya Mama, lakini pia baada pia ya kuweza kutoa albamu yake, kwa sababu amekuwa aki name out kwamba yeye ni mtu ambaye ni mkubwa sana katika industry, lakini pia ameweza kumzidi Diamond Platnumz, na huwa anachukia sana pindi ambapo anamuona Diamond Platnumz anakuwa anamcomprise yeye kwamba ni mtu ambaye aliweza kumtoa kimziki, kwa sababu anaamini kwamba kama ashaweza kumlipa pesa zake pindi ambapo anatoka katika record label yake pesa nyingi sana, lakini pia kama aliweza kufanya vitu vyote ambavyo vinatakiwa, basi haitajiki kuweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz anaongelea hilo, japokuwa ndo uhalisia wenyewe ambao hupo right now, na kila mmoja hilo swala amekuwa akili appreciate kwa mchango mkubwa ambao Diamond Platnumz amekuwa akiufanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV. So obvious bwana, kuna jambo jipya ambalo limeweza kuhappen na limefanywa na msanii yule yule ambao the Open Door mimi napenda kumuita, ambaye of course ameweza kufanya game hii iendelee kupendwa na kufuatiliwa na watu wengi sana ndani na nje ya nchi pia, na right now ameweza kuliprove hilo kwa sababu tumekuwa tukipitia changamoto kubwa sana ya kuweza kuona kwamba kuna changamoto kubwa sana katika game, haswa katika industry hii ya Bongo Flava. Tulikuwa tunashindwa kuweza kuliattack soko la nje ambalo hili lilikuja kupinduliwa toka mwaka 2019 ambako tulikuwa angalau tunaonekana tuna mwelekeo, lakini 2019 20 basi likaweza kupinduliwa na Nigeria ambao hawa kuweza kulishika soko kwa asilimia kubwa sana. Tunaona wasanii kama kina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Rema kipindi hicho 2019 ndo anaibuka, wakina Ayra Starr amekuja right now kwenye game, wakina Tems wanakuja kwenye game mpaka wanaenda kuchukua ma BET Awards, wakina Burna Boy anachukua ma BET Awards, watu wanaenda kwenye Grammy nominees. So hatujawahi kuona baadhi ya majina pia kama jina la Diamond Platnumz kuweza kupewa cognition kama hiyo. So hii ikawa inatufunga fulani hivi, na ni moja kati ya kitu of course ambayo ilikuwa inatumiza kwa kiasi kikubwa sana katika swala hili la industry, lakini jambo ambalo limekuja kuibuka bwana ni baada tu ya baba mzazi, naweza nikasema, wa hii Bongo Flava ambaye amekuja kuinyanyua kwa asilimia kubwa sana, Diamond Platnumz kuweza kutoa ngoma yake moja tu ambayo inaitwa Komasava, ambayo hii ilikuwa ni dedication kubwa sana katika soko la kimataifa, kwa sababu kabla ya kuweza kurelease ngoma aliweza kutoa ujumbe kwamba hii inaenda kuwa moja kati ya hits kali zaidi ambazo of course zitaenda kushika soko kwa kiasi kikubwa sana na kufanya pia game iendelee kuonekana wanazidi ku elevate siku hadi siku. So jambo ambalo limeweza ku happen bwana, baada ya kuweza ku drop out hii ngoma, ngoma imeweza kuchukuliwa katika ukubwa sana na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na right now tuna expect kuweza kupata collab mpya ya Komasava na msanii kutoka Marekani ambaye huyu anaitwa Jason Derulo, na Derulo yuko na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, iwe ni TikTok, iwe ni YouTube, iwe ni Instagram na sehemu zingine zingine. Tunaona kwamba followers wake kwa mfano YouTube kwenye baadhi ya ngoma, pia views kwenye baadhi ya ngoma zimekuwa zikielekea kufika B, lakini zingine zina B. So hii inakupa kuonesha kwamba ni ukubwa gani ambao Mtu kama Derulo au Jason Derulo yuko nayo. So itakuwa ni project ambayo ni kubwa sana na itaendelea kufanya vizuri na kuishi siku hadi siku, lakini big advantage ni kwamba inaenda ku open up milango kwa ajili ya hits nyingine ambazo zitaweza kutoka. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV. So kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana, hili swala limeweza kumfunga mdomo Harmonize kwa sababu Harmonize hit yake kubwa ambayo aliweza kuitoa basi ni Single Again, ambayo hii Single Again iliweza kumpatia pia featuring na Ruger, msanii kutoka Nigeria, lakini pia kuweza kumpatia pia jambo kubwa sana la kuweza kufanya ngoma na Bobby Shmurda ambaye huyu ni rapper kutoka Marekani, baada ya kufanya ngoma yake inaitwa I Made It. So hiyo ikaweza kumfanya kuweza kujiona kwamba ni msanii mkubwa sana katika industry, lakini Diamond Platnumz baada ya kutoka kwa Komasava imeweza kumfunga mdomo na kuweza kumpa hasira pia Harmonize kuweza kuona kwamba anahitajika kuweza kufanya kitu kipya katika culture ya mziki wa Bongo Flava ili ahakikishe kwamba anafika level ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifika au kuweza kuzipita zaidi, kwa sababu time bado anayo, lakini pia energy bado anayo, na mziki pia unaweza ukauimba hata kama ukiwa mzee kabisa babu, lakini unaweza ukaendelea kufikisha ujumbe kwa jamii, kwa sababu it's involved tu sauti yako, lakini pia na punch yako nzuri na mistari yako, uandishi wako mzuri ambao uko nao, na mwisho siku unaweza kujikuta una release hits ambazo zitaacha historia ambayo ni kubwa sana na legacy ambayo ni ya kitofauti sana. So kuna advantage kubwa sana ambayo yuko nayo, japokuwa ana uwezo pia kuweza kuresign, na hii imeweza kumfunga mdomo Harmonize kuweza kushindwa kuongea kitu chochote, kwa sababu mitandaoni kumechafuka kwa asilimia kubwa sana, na Komasava ndio ambayo ina make headline kwa kiasi kikubwa sana na kuendelea kuwafanya watu waendelee kupop up na kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sahihi wa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV.